Bwana, mambo vipi? Naitwa Mohamed Hussein. Kama kawaida, unaponiona ujue kwamba tumekuja kwa ajili ya kazi maalum ya DSTV ambayo tunajihusisha sana na kuzungumzia huduma zao hasa hasa msimu mpya wa kibabe, msimu wa soka la kibabe, wapi tena kama sio DSTV. Bwana, weekend hii kutakuwa na michezo kadha wa kadha, lakini mchezo wa kwanza unaanza siku ya Ijumaa. Crystal Palace wakiwa nyumbani wanawakaribisha Arsenal the Gunners. Lakini vile vile weekend hii siku ya Jumamosi na Jumapili Liverpool wao watakipiga dhidi ya Fulham ambao wamepanda daraja msimu huu. Lakini mchezo mwingine utakuwa kati ya Manchester City, wao watakipiga dhidi ya West Ham, wagonga nyundo wa jiji la London. Lakini vile vile Manchester United watakipiga dhidi ya Brighton and Hove. Lakini vile vile Arsenal, kama nilivyokujuza hapo mwanzo, watakipiga dhidi ya Crystal Palace. Chelsea dhidi ya Everton, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Goodison Park. Manchester United watakuwa Old Trafford, lakini West Ham watakuwa katika dimba la London Stadium. Sasa Liverpool wao walimaliza nafasi ya pili msimu uliopita, na mchezo huu dhidi ya Fulham utaonyeshwa kupitia kifurushi cha Compact kwa shilingi 51,000. Kwa hiyo hakikisha unabonyeza nyota 150. Tumia simu yako kiganjani kwa uwepesi kabisa ili kulipia kifurushi hicho cha Compact kwa shilingi 51,000. Bonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili kupata matangazo hayo ya moja kwa moja. Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa sana msimu huu ni ishu ya Mikel Arteta, kocha wa Arsenal, kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi chao. Na tunafahamu Arteta ashacheza Arsenal, lakini vile vile Patrick Vieira ashacheza Arsenal ambaye alikuwa nahodha wa zamani wa Arsenal. Hata Mikel Arteta kwa nyakati fulani pia alishawahi kuwa nahodha wa Arsenal. Kwa maana msimu huu mashabiki wa Arsenal wanaamini safari yao itakuwa bora sana msimu huu. Haya ni maneno yangu mimi. Nakutana na shabiki wa Arsenal ambao wao kupitia kifurushi cha Compact watautazama mchezo huu live kabisa. Na hakikisha wewe ambaye shabiki wa Arsenal uko nyumbani umelipia kifurushi chako kwa shilingi 51,000 tu ya Kitanzania kupitia kifurushi cha Compact, utatazama mchezo huu. Crystal Palace versus Arsenal siku ya Ijumaa, ufunguzi wa pazia la APL, mchezo wa kwanza kabisa. Nakutana na mdau wa Arsenal, amenenepa kwa sababu pre-season yao ni nzuri. Ataniambia anaitwa nani na anaionaje Arsenal yake msimu huu. Kaka, mambo vipi?
Kwaje kwaje?
Fresh.
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Valeria.
Mr. Godfrey. Mambo shwari.
Fresh, yes, tunatuona.
Mmenenepa. Mmenenepa.
Tupo. Tunaona mambo ya Jesus. Kuna mambo ya Mohamed Elneny. Huyo tunamweka pembeni. Kuna mtu anaitwa Zinchenko. Ni hatari.
Hatari kabisa.
Nadhani Ijumaa tunaanza tunaongezeka zaidi ya hapo.
Mnanenepa.
Lazima tunenepe.
Bwana Vieira anawasumbuaga sana.
Ni kweli alitusumbua msimu ulioisha. Ni yeye ni mmoja kati ya vikwazo ambavyo wametufanya tusiende Champions League. Tunaanza naye. Na kama tunaanza naye chini chini sana goli tatu ni.
Acha mambo yako bwana, huyu Vieira.
Hat-trick ya kwanza Jesus.
Hat-trick ya kwanza juzi.
Sasa.
Ya kwanza amefunga funga pre-season.
Chini.
Za chini.
Nketiah na
Kwa hiyo chuma tatu.
Chuma tatu za kwake za Gabriel.
Za Gabriel.
Kidogo ataingia kijana mdogo Mwingereza Nketiah. Zake
Kwa hiyo sita.
sita.
Crystal Palace.
Sita.
Bwana, sita.
Sita.
Mapema kabisa.
Mapema nitakuwa ndani ya DSTV.
Bwana, shukrani sana bwana.
Yes.
Neno la mwisho.
Asante. Neno la mwisho, tutazame burudani.
Au sio?
Inaanza Ijumaa. Na sisi watu wa burudani lazima tuanze tuoneshe show.
Mpira wa Arsenal.
Show, mpira wa Arsenal ule unarudi. Pasi nyingi, magoli mengi. Ndio msimu huu. Pasi nyingi, magoli mengi.
Asante.
Pamoja.
Pasi nyingi magoli mengi, Arsenal wanatamba, sio maneno yangu mimi. Wanaamini huu ndio msimu wao wa maajabu. Jioni ya amani inakuja msimu huu. Watafanya makubwa sana, mashabiki wa Arsenal wanatamba. Bwana, mimi nimemaliza hivyo na kukumbusha tu kwa uwepesi kabisa, hakikisha umelipia kifurushi chako kubonyeza nyota 150. Simu yako kiganjani hiyo, simu ya mpanguso au simu yako ndogo ndogo ile, nyota 150 nyota 53 alama ya reli. Unalipia kifurushi chako. Mchezo huu wa Arsenal dhidi ya Crystal Palace utapatikana kupitia kifurushi cha Compact kwa shilingi 51,000 tu. Soka la kibabe limerejea kupitia DSTV. Hakikisha umelipia kifurushi chako wewe. Sasa Liverpool ilimaliza nafasi ya pili msimu uliopita, na juma lililopita wamefanikiwa kuchukua ngao ya hisani ama ngao ya jamii mbele ya Manchester City.
Sasa mashabiki wa Liverpool hawako mbali, wako karibu. Nakutana na mdau shabiki wa Liverpool anajitambulisha, timu yake ameshaiona kuna mchezo wa ngao ya hisani dhidi ya Manchester City, pengine kuelekea katika huo mchezo matarajio yakoje, lakini vile vile mshambuliaji wao mpya Darwin Núñez ambaye ameanza vizuri atajitambulisha yeye ni nani na timu yake ya Liverpool anaionaje kuelekea katika huo mchezo ambao unaweza kuutazama kupitia kifurushi cha Compact Huru. Kaka, mambo vipi?
Kama kawaida
Fresh kwema? Unaitwa nani?
Saidi Nyange.
Nyange au sio? Bwana, Liverpool mko vizuri.
Kabisa kabisa.
Tumeona mmewafunga Manchester City.
Yaani kuifunga Man City mimi ni kawaida kabisa.
Acha msiala.
Amini kwa sababu hata mwaka jana ilikuwa inatokea kwamba unakuta labda mechi inaendelea, lakini unaona kabisa kwamba nani anatafuta hivyo anataka nini Man City, ila tu tulikuwa tunakutana kwamba wote tulikuwa bora sana.
Mbona msimu uliopita mmeshinda?
Kwa hiyo muda mwingine tunakuta tunatoka draw, anashinda anashinda, lakini mwisho wa siku ya inatokea
Bwana, Fulham ndio wamepanda daraja msimu huu, mnawakaribisha, mnawaambia of course ligi wameshapanda daraja msimu uliopita, lakini ndio wanapanda, mnawaambia karibuni. Mnauonaje mchezo nyinyi kama mashabiki wa Liverpool, timu yenu umeshaiona vipi? Fulham anakufa ngapi?
kwanza zile timu ambazo zinatoka championship ni ngumu. Yaani kwanza unapokutana nayo, kwanza unakuta wale watoto wanakuwa wana moto, wanataka kuwaonyesha wao ni wakina nani, unaona. Kwa hiyo kuna wengine wanakuwa wanataka kwenda kimfumo labda kwenye dirisha dogo, mwingine anataka kuonyesha kwamba mimi nilikuwa hapa bahati mbaya. Kwa hiyo Liva wasitegemea wakaenda kukutana labda wakina Liverpool, hapana. Wataenda wakakutana na changamoto na wakae tayari kwa matokeo yote yasije yakaharibikia kisaikolojia.
Kwa hiyo huwezi kutabiri mnashinda ngapi,
Mimi kushinda nitashinda, lakini siendi na matokeo uwanjani.
ila kwa tabu.
Najua naenda kukutana na timu ambayo imepanda daraja inacheza championship. Ya mimi yani kwamba wao wamepanda wana uwezo. Kwa hiyo siwezi kuwadharau, nitaenda pale nikiamini naenda kucheza na mchezaji mwenzangu hata kama ananizoesha, ila ni mchezaji mwenzangu lazima inue timu ili nipate point tatu.
Kwa hiyo huwezi kusema mnashinda ngapi.
Kushinda naweza nikashinda nyingi kwa sababu mpira wa Liverpool bado unatisha.
Darwin Núñez vipi, mnamuonaje?
Núñez yuko vizuri na naamini kadiri anavyozidi kucheza ataendelea kukaa hapa na kuzoea mazingira. Baada ya mechi 5 6 tunaweza tukamhukumu, lakini mchezaji mzuri sana.
Kaka, kisha umelipia kifurushi
Haina shida, nitalipia
live kabisa umecheza.
Usijali,
Umepoa nyumbani na mama, mnacheki labda au sio?
siwezi kukosa hilo, siwezi kukosa.
Bwana, shukrani sana bwana.
Amina.
Haya, poa. Soka la kibabe msimu mpya unarejea kupitia DSTV, sio mahala kwingine kokote zaidi ya DSTV. Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo tunapaswa kuvizungumza ni mchezo kati ya Chelsea dhidi ya Everton. Everton watakuwa nyumbani katika dimba la Goodison Park, wanakaribisha Chelsea. Mchezo huu unaupata kupitia kifurushi cha Compact. Hakikisha umelipia kwa shilingi 51,000 tu. Kulipia kwa uwepesi, kamata simu yako ya kiganjani, simu ya mpanguso ama simu yako ile ndogo ndogo ya kawaida kabisa, Waswahili wanaita kiswaswatu, kwa kubonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli inakupa fursa ya kuweza kulipia kiurahisi kabisa kutazama mchezo. Bwana, kitu kikubwa kinachovutia bwana, Everton iko chini ya manager Frank Lampard, na Lampard alicheza Chelsea, na Lampard alitimuliwa Chelsea kutokana na matokeo mabovu. Sasa wanaanza msimu, wanakutana watu hawa waajiri wa zamani wa Lampard, lakini pia timu yake ya zamani ya Frank Lampard. Nakutana na shabiki wa Chelsea ambaye nasikia amehamia. Sasa yeye atatupa historia. Bwana, mambo vipi?
Fresh master.
Shwari.
Kama kawaida, kwanza unatakiwa uipe heshima Chelsea. Usiseme tu Chelsea, unatakiwa uanze na Umoja wa Mataifa Chelsea, kwa sababu ina mchanganyiko wa vijana wengi kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika, Asia, Ulaya, sijui na mpaka mabara ambayo hayapo duniani. Chelsea ndo ina timu kama hiyo.
Bwana, nimesikia umehama.
Ya, nilikuwa Liverpool. Mimi Uingereza sijawahi kuwa na timu ile pase, lakini baada ya Barcelona chama langu sasa kabisa la damu kufungwa, comeback mbaya katika maisha yangu iliyoniumiza na Liverpool, nikasema nahamia. Na sababu ya kuhamia, kwanza nilifungwa. Pili, nampenda sana yule Robert Firmino, Bobby Firmino pamoja na Mane. Sasa baada ya Mane kuuzwa, yani wewe kazi anayofanya Mane vile alivyojitolea pale, alikuwa analipwa mshahara mdogo. Watu wakademand, bwana mnipe mshahara mkubwa. Watu hawaja, kwa hiyo kaondoka. Kwa hiyo na mimi nikasema naondoka. Ni timu gani sasa natua pale Uingereza kidogo ambayo kidogo nimeona? Nikaona Chelsea. Na kwa nini nimeipenda Chelsea? Unajua kuna mtu mmoja, beki wangu mmoja namkubali, Koulibaly, mtu kazi wenyewe wanasema ehe. Kwa hiyo baada ya kuja pale, kwanza angalia kitendo alichokifanya kuonyesha kwamba ile Chelsea itakuwa hatari. Kaenda kampigia simu kwanza legend John Terry. Watoto wa Ulaya hawezi kujiamini.
John Terry huyu huyu.
John Terry huyu kampigia simu, Bwana brother, yeye nakuja hapo, nimechukua namba yako, naomba unipe baraka zote nini. Sasa wewe fikiria legend mwenyewe anakubariki kila kitu. Kazi anaenda kufanya yule mwanaume itakuwaje?
Itakuwa sawa kitoto.
Sio ya kitoto, ndio maana Chelsea Everton bwana, sasa itakuwa bonge moja la mechi.
Kwa hiyo Everton inakufa ngapi?
Na naomba watu wakate vifurushi vyao mapema kabisa kupitia DSTV ili waweze kushuhudia hii mechi. Hii mechi ina vitu kama vitatu kwanza. Kwa sababu moja kwanza, Everton ni timu kubwa Uingereza ambayo inakutana na Chelsea, timu kubwa. Lakini pia inafundishwa na kocha legendari wa zamani wa klabu ya Chelsea, Super Frank. Lakini ukiacha kuwa legendari, alishakuwaga former kocha katika ile klabu, wakamtimua. Kwa hiyo kuna vitu viwili vya kuthibitisha. Kwanza anacheza na timu yake ya zamani ambayo anaijua falsafa, lakini pia anaenda kuthibitisha kwamba mliniacha, labda mkunipa time ya kutosha niweze kutengeneza timu ambayo ingekuwa inaweza kuleta ushindani. Kwa hiyo kwa sababu hizo nilizokutajia hapo, pamoja na usajili mpya ambazo timu zote zimefanya, bonge moja la mechi kaka.
Bonge la moja?
La mechi hatari ninavyokuambia.
Kwa hiyo unashindwa kutabiri kabisa.
Yaani kutabiri sasa hapa sina Chelsea, maana yake yani atamchinja. Atamchinja, lakini sio kama tulivyozoea anachinjia huku. Unajua kuna ile mistari wanachinjia huku. Kwa hiyo yule tutamchinjia huku yule kaka tutamchinjia kwa huku kwanza ile pap, lakini atakufa tu.
Wataalamu lakini anachinjwa.
Kwa hiyo lakini bonge la mechi yani sio kwamba ile bwana unaenda unapata matokeo lakini kwa mbinde, lakini ndio hivyo mwisho wa siku Chelsea ana asilimia kubwa za kupata matokeo kwa namna ambavyo amefanya usajili yake. Ukiangalia kuanzia kwenye defense mpaka kule mbele. Kwa hiyo mtu kama Limestone unaweza kuona hakuja kuongeza kitu kwa sababu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio pale Man City. Kwa hiyo nadhani atakuja kuongeza kitu kikubwa sana ukichanganya na zile damu ambazo zilikuwepo pale katika timu yetu ya Umoja wa Mataifa.
Bwana, DSTV wanaga show ya kitoto. Soka la kibabe limerejea. Msimu wa kibabe wapi tena kama sio DSTV? Msimu wa wababe, msimu wa timu kubwa, msimu wa watu wa mpira umerejea, na Jumapili timu yenye mashabiki wengi hapa nchini na Afrika na duniani kwa ujumla. Zipo timu nyingi sana, Real Madrid na matimu mengine makubwa sana duniani, lakini Man United ni jumba kubwa, wenyewe wanajiita hivyo. Kwa hiyo watakuwa na show yao kubwa kabisa siku ya Jumapili kupitia kifurushi cha Compact kwa shilingi 51,000 tu. Mchezo utaupata live kabisa kupitia DSTV, lakini vile vile matangazo ya lugha ya Kiswahili yanapatikana kupitia DSTV kwa sababu kuna ma-influencers wale wachambuzi wale mashuhuri wa mpira kina Ibrahim Masud Maestro, kina George Mbangile. Kwa hiyo wao watakuwa kule na wengine wengi, timu nzima wachambuzi kina Jeff Lea wapo. Kwa hiyo mchezo huu utaonyeshwa kupitia kifurushi cha Compact. Na sasa United bwana, hii bwana ina Erik ten Hag, kocha mpya. Wengi wanatazama ataingiaje, na msimu huu amesajili wachezaji watatu tu. Sitaki kuongea sana, niko na shabiki. Yeye anaitwa Mpemba JR. Atasema kwanza, nisimuongele sana. Kaka ni aje?
Mambo vipi?
Fresh.
Namshukuru Mungu.
Majina?
Mimi naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil.
Bwana. Bwana, United yenu aje uzi wako sio poa.
Uzi huu umechukua shilingi 35,000 za Tanzania.
Sio hela kitoto.
Grade 1 huko.
Grade 1 umetoka UK.
Nimetoka katika game ya Rayo Vallecano na Manchester, mimi nikanunua hii jezi.
Ukanunua au sio? Msimu huu ukoje? Au Brighton ushakuwa kuwafunga msimu uliopita. Nafikiri Chelsea na goli 4.
Bro, yani mambo yaliyopita yameshapita. Sasa hivi tuna focus na msimu mpya. Unajua tumefanya usajili na kocha ni mpya. Tuna enjoy uwepo wa Erik ten Hag ndani ya klabu yetu. Cristiano Ronaldo tayari kasharejea mjengoni. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba wale ambao walikuwa wanafikiri Manchester United ni unga unga, msimu unaofuata huu tunakwenda kumpiga Brighton, tunakwenda kumpiga Brentford, tunampiga Liverpool. Na tunakwambia tunampiga Liverpool.
Liverpool hao waliwapiga chuma 9 msimu uliopita.
Huyu ambaye nakwambia hivi, ametoka kumfunga Man City katika ngao ya jamii. Sisi Manchester City watukabidhi sisi. Yaani zile kesi zao zote watukabidhi sisi. Sisi ndio kaka zao, tunakwenda kuadhibu Liverpool.
Ile faili mnawasaidia majirani zenu, ile faili iliyowashinda Man City.
Kwa hiyo mimi nafikiri tuna imani na Erik ten Hag, lakini pia kikosi kizima cha Manchester United umeona Eriksen tayari kashajiunga na timu, anafanya makubwa, akina Jadon Sancho, kuna akina Rashford, akina Martial. Kwa hiyo tuna imani na timu yetu, bado wadogo na wanapambana. Na nafikiri mwaka huu nafikiri katika kitu ambacho tunakitaka nafasi mbili za juu, either tuwe mabingwa ama tushike nafasi ya pili.
Bwana, sasa Brighton anakufa ngapi? Yaani uhakika ni timu yenu inakufa ngapi?
Mimi nafikiri pre-season inaongea. Umeona pre-season tumefanya yetu, Liverpool kafa. Sijui unaelewa? Kafa chuma 4. Nafikiri tunakwenda kwanza na Brighton. Na Brighton yaani imepungua. Goli za chini ni goli 4.
Maneno mengi kifurushi kulipia lakini.
Kwanza tunawashukuru DSTV kwa sababu katika kitu ambacho nakipenda sana, DSTV wametuletea kabisa, tunatazama kwa lugha adhimu ya Kiswahili na hakuna kitu kitamu kama kufuatilia kabumbu ikitangazwa kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Unamwona kabisa anakwenda Sancho, Sancho anamwekea mtu fulani, yani wewe mwenyewe unafurahi sema yes, Sancho anatangazwa kwa lugha ya adhimu ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi nimelipia tena nyumbani pale na walikaga washikaji bana, enjoy ghetto tucheki game.
Nialike basi.
Wewe tu, yani wewe tu ukaribie pale Kigamboni uje kucheki game. Na nafikiri Manchester na mashabiki wengi na kwa msimu huu watapata tabu sana. Chelsea, Arsenal, Liverpool watapata tabu sana. Au Man City.
Nyie.
Man City sisi ndo kaka zao, yani Man City wametokea ubavuni hapa. Kwa hiyo wanatufahamu vizuri sisi kaka zao na hatuna mbambamba. Sitaki maneno mengi. Cristiano Ronaldo CR7 amesharejea. Mimi Mpemba mwenye majina ya Kibrazil.
Haya, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil anasema msimu huu atapata tabu sana. Amemaliza hivyo bwana. Nyuma kamera Motem, shukrani sana bwana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.